Hasa kuna watu ambao Allah atawakasirikia na hata uangalia siku ya Kiyama kwa sababu ya kutoshukuru wenzao. Kuna wengi ambao hawashukuru wenzao, lakini katika kundi ambao Mwenyezi Mungu hatawaangalia, imekuja hadith, ni mwanamke ambaye ameolewa na mume wake na hajawahi hata kumshukuru mume wake. Mwanamume wakimbia juu chini, dhiki, tabu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, hadith akhrajahu an-Nasa'i fi Ishrati an-Nisa wa akhrajahu al-Hakim wa sahahahu al-Albani. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ataja kundi la watu nao ni wanawake. Hadithi ya Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yanzuru Allahu ila imra'atin la tashkuru li zawjiha wa hiya la tastaghni an. Mwenyezi Mungu hatomwangalia siku ya Kiyama mwanamke ambaye asiyemshukuru mume wake, na huyu mwanamke bado yamhitaji huyu mwanamume. Kwa nini ametajwa mwanamke? Na kuna wengi ambao wasioshukuru, lakini kwa nini ametajwa mwanamke asiyemshukuru mume wake? Kwa nini haikutajwa asiyemshukuru ndugu yake, asiyemshukuru mtoto wake? Why mume wake? Kwa sababu mume huyu alipochukua jukumu la huyu mwanamke kama mke wake, amechukua jukumu la kumlisha, la kumvisha, la kumtibu, la kumlinda, na kubwa yote ya kuhakikisha asiingie motoni. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Sasa huyu mwanamume kila asubuhi warauka aende akapambane na dunia na mitihani yake, aje nyumbani, na pia nyumbani asipokee vizuri, na kile kinacholetwa huyu mwanamume si ati kwamba hajafanya bidii, amefanya bidii, lakini kile anacholeta haimridhishi huyu mwanamke. Chochote atakachofanya huyu mwanamume mpaka mwisho, huenda akamsukuma mume wake kwenda kufanya haramu, kaibe utuletee, amtia pressure, nataka nguo ya Eid, nataka hii, nataka hii, nataka hii. Mwanamume akifanya yote, lakini huyu mwanamke hata kutambua. Huyu mwanamume atakana afanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini huyu mwanamke hata kusema shukrani hana. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema la yanzuru Allahu ila imra'atin la tashkuru li zawjiha, Mwenyezi Mungu hatamwangalia mwanamke au hatamwangalia na macho ya huruma siku ya Kiyama mwanamke ambaye asiyeshukuru bidii za mume wake, asiyemshukuru mume wake na bado yumhitaji.